Mic Talk. Mic Talk.
Au una mganga ambaye amekufanyia amekuchanja chale, wewe unaota tu nyimbo au wewe una mawasiliano gani na Mungu ambao una?
Tuna imani na wewe Mungu, maana tunashinda zaidi ya kushinda
Ndio. Ndio.
katika yeye atutiaye nguvu. Pigana na Mungu.
Siwe uimbaji kwako ndani au uchungaji au utarajie vitu gani kwako?
Mic Talk. Mic Talk.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Happy Sunday. Leo ni Jumapili, siku njema machoni pa Bwana. Na mimi nimemwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa leo ni Jumapili iliyo njema machoni pa Bwana, tunamfurahia Bwana. Na mimi nimemwabudu katika roho na kweli popote ulipokuwa. Mic Talk leo tutakuwa na nani? Humu yupo mgeni ambaye atajitambulisha yeye ni nani, tuweze kupiga naye stori mbili tatu. Basi hebu twende zetu.
Karibuni.
Asante, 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 asante.
Karibuni sana. Yeah.
Asante, asante.
Yeah.
Karibu mtazamaji wa Mike Chella TV. Kama nilivyokuelekeza kwamba hapa tunaingia ndani sasa, kuna mgeni wetu leo tunapiga naye stori mbili tatu, atajitambulisha yeye ni nani, anafanya kazi gani, utamjua. Kwa hiyo kikubwa tu ni support yako, sisi tunakuletea vitu vizuri. Endelea kukaa na sisi, subscribe Chella TV, CHELLA Foundation Music. Vitu vizuri vinakuja soon. Wait. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Hongera kwa ibada.
Oh, asante, hongera pia.
Asante pia. Kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, wengi wanakuona au wengine wanakujua au wamekusahau jina. Wale watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza kujitambulisha unaitwa nani ili waweze kufahamu una kazi gani na unafanya kazi gani, unaitwa nani?
Okay, majina naitwa Eliya Gervas, mwenyeji wa maeneo haya Sinza.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, naitwa Eliya kama nilivyojitambulisha. Namtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji na pia kwa sapoti ya Watanzania ama vyombo vyote vile vya habari, ningependa kuomba kwamba kusapotiwa kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa YouTube, na patikana pale YouTube kwa jina la Eliya Gervas. Ya support yako nahitaji sana kwa mtu yeyote yule anaweza kutazama interview hii. Ningeomba pia support yako pia. Karibu sana, subscribe, share, comment yako ni muhimu pia.
Sawa sawa. Pende kujua ni mstari gani au neno gani ambalo umelikariri katika Biblia, neno ambalo ukilisoma linakutia nguvu katika safari yako ya uimbaji au huduma yako. Ni neno gani ambalo wewe umelikariri au unalisikia ambalo linakutiaga nguvu?
Oh, iko mistari mingi katika Biblia ambayo inanitia nguvu, lakini mstari wangu pendwa ambao huwa nautumia mara nyingi na unanipa nguvu katika imani na katika safari yangu ya utumishi ni Zaburi ya 27 na mstari ule ule wa kwanza na kuendelea pale. Nasema Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani katika dunia? Kwa kweli ni mstari ambao unajenga, ukiusoma ukautafasiri, ukautafakari kwa imani, ukajua ni inamaanisha kitu gani, mpaka mtu anaandika kwamba Bwana ni ngome yangu. Kwa hiyo mimi siogopi kitu chochote, siwezi kuhofia kitu chochote, kwa sababu tayari Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome yangu. Kwa hiyo sina cha kuhofu tena. So huwa inanitia moyo na iko mistari mingi.
Asante. Huduma yako ina muda gani au miaka mingapi ambao imeanza katika huduma yako ya uimbaji? Una miaka mingapi?
Nimeanza huduma ya uimbaji ni muda mrefu, naweza sema miaka kama 10, lakini katika hii miaka 10 nilikuwa nikiimba, nikihudumu tu kanisani, kwenye mikutano hivi ya nje mbalimbali, lakini pasina kuwa na channel yoyote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hivi karibuni ni kama takriban mwaka mmoja ya.
Sawa sawa. Okay, una nyimbo ngapi ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii au una nyimbo ngapi ambazo umeshatoa tayari katika huduma yako au safari yako ya uimbaji?
Wimbo unaopatikana.
Na YouTube ni kuna wimbo mmoja kwa sasa, lakini mambo mazuri yapo jikoni. Mambo mazuri yapo jikoni. Kwa sasa unapatikana YouTube, ni wimbo mmoja, andika Eliya Gervas YouTube, wimbo unapatikana kwa Tuna Imani.
Asante. Unajiona wapi baada ya miaka 2 au 3 mbele? Unajiona vipi? Utakuwa vipi? Unajiona kivipi yani in short?
Oh, kwa neema ya Mungu, kama Mungu anavyotupa uzima na uhai na afya pia, naweza kusema kwa neema ya Mungu ndio naitumaini kwamba nitafika sehemu ambayo malengo yangu nimejiwekea ama matarajio yangu mimi najiona kuwa mtu wa tofauti wa kiwango kingine kwa neema ya Mungu pia. Yeah.
Sasa unajitofautisha vipi na waimbaji wengine ambao au unafanya tu kama mwimbaji fulani? Wewe una kitu gani ambacho kinafanya watu wakufuatilie zaidi? Yani unajitofautisha vipi na waimbaji wengine ambao tumeweza kuwaona? Wewe umejipanga vipi katika hilo swala?
Na nimejipanga kufurahisha mashabiki zangu pia waendelee tu kunisupport kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya naipenda kutoka moyoni. Sijalazimishwa na mtu, sijaambiwa na mtu nenda kafanye, bali mimi mwenyewe nakifanya kutoka moyoni, nakipenda. So mashabiki zangu nawapenda, nawaomba pia waendelee kunisupport. Mambo mazuri yapo mbele.
Sawa. Sawa, ni mwimbaji gani ambaye anakuvutia katika uimbaji ambao unamuona kama role model wako ambao ukienda naye au ukipata nafasi ya kukutana naye au kufanya naye collaboration wewe unahisi itampendeza Mungu? Kwa mtazamo wako unamuona mwimbaji gani ambao anampendeza, yani unatamani ukutane naye?
Au wako waimbaji wengi na wazuri pia nawapenda na nafurahishwa nao, lakini role model yangu ambaye hata ukiniambia nipo usingizini pap, nani unayeshawishika naye zaidi? Kama nilivyosema, wako waimbaji wengi, lakini role model yangu kwa sasa kuna huyu jamaa anaitwa Obby Alpha, na pia ya kwa kweli nabarikiwa naye kwa namna ya mziki wake, ya uimbaji wake anavyoimba. Obby Alpha ananibariki pia, na kuna si huyo tu peke yake, natamani kutaja hata zaidi ya watatu.
Na Obby Alpha pia unaweza ukatupatia wimbo mmoja ambao unakuvutia sana wa Obby Alpha ambao yani wimbo ni mzuri sana, yani unaupenda kutoka kwake, ni wimbo gani? Unaweza ukatupitishia, yani ukatuimbia pia akapenda.
Pigana na Mungu, siwezi shindana na wewe, nanyosha na
Yana na wewe.
Ila ushindi atanishindia.
yeah.
Sawa, huyo Obby Alpha ulishawahi kukutana naye au ulishawahi kumjulisha kwamba bro, mimi napendezwa na ngoma yako au tu napendezwa tu yani mradi tu au na yani mpango wote wa kufanya collaboration naye au tu unavutiwa naye, na kama unavutiwa naye umeshaanza process gani za kukutana naye?
Sijafanya process yoyote kuhusiana na kukutana na Obby Alpha kwa sababu kwanza niseme ndo naanza, lakini pia mpango upo ya, ila kwa sasa sijafanya process yoyote ya kukutana na yeye.
Sasa una mpango wa kuachia EP au ni playback, na tutarajia video au audio ngapi katika mtandao wako wa kijamii?
Nyimbo kama nilivyosema, nyimbo ziko nyingi. Nyimbo ziko nyingi, support tu ya mashabiki zangu pia ndio itakayonipa mimi nguvu ya kuamua kwamba leo tunaachia wimbo gani, mwezi gani tunaachia wimbo gani. Nyimbo ziko nyingi nyingi sana, nyingi na nzuri pia yeah.
Sawa, unazingatia mashairi gani au jumbe gani ambao yani mtu akisikiliza wimbo wako anakaa na relax kama hapa Eliya kamefanya kitu kweli kweli, yani wewe kitu ambacho unakizingatia ni vipi yani katika uandishi wako? Unatumia neno la Mungu au unatumia njia gani, au una mganga ambaye amekufanyia amekuchanja chale, wewe unaota tu nyimbo, au wewe una mawasiliano gani na Mungu ambao unakufanya unakuwa na nyimbo zako nzuri? Maana nimefuatilia nimeona nyimbo nzuri. Sasa wewe kitu gani ambacho unakitumia, una siri gani?
Biblia inasema kwamba tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninaamini katika Mungu kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwa sababu akili yangu inapofika mwisho, yeye Mungu.
Namtumaini Mungu ataniongoza. Kwa hiyo ninafanya wimbo kutokana na Roho Mtakatifu amezungumza nini ndani yangu. Ya Roho Mtakatifu akizungumza nifanye wimbo wa kujenga, wa kutia moyo watu walioumia. Ya hivyo nafanya kutokana na maelekezo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi si wa mwili bali tunaenenda katika Roho. Kwa hiyo nafanya mimi kwa kumtumaini na kumtegemea sana Roho Mtakatifu anasema nini ndani yangu. Ya hivyo.
Sasa ni kitu gani kibaya au kizuri ulishawahi kukifanya au kukosea katika huduma yako? Hapa nimekosea kweli kweli yani. Yaani kitu gani au kizuri ulishawahi kufanya kati kizuri kibaya ambacho leo nimefanya kitu kizuri kweli kweli. Basi leo nimefanya kitu kibaya. Kitu gani?
Vitu vizuri na vibaya naweza kuvielezea kwa namna yake kwamba katika maisha vitu vibaya hutokea na vitu vizuri pia hutokea. Katika vitu vibaya sasa ndo tunajifunza kwamba ili niliteleza wapi, ili niweze kwenda wapi pazuri. Ya nishawahi kufanya mistake, huwa zinakuwepo pia katika huduma, mistake hazikosekani. Ya naamini hivyo kabisa kwamba mistake nishafanya, lakini sasa hizo mistake zingine nilishajifunza kutokana na hayo makosa niliyoyafanya au pale nilipoteleza nilishajifunza nikatengeneza. So sihitaji tena kurudia kufanya kama nishafanya kosa namna ile, lakini na imani katika Mungu anayenitia nguvu, nasonga mbele ya.
Sawa sawa. Hebu tunaomba tupe akapela ndogo ya wimbo wako mmoja ambao ulishawahi kufanya au nao waonyeshe mashabiki waone.
Okay, wimbo unaopatikana YouTube unaitwa Tuna Imani.
Tuna Imani.
Tuna Imani.
Ndio.
So tunaweza kuimba hivi. Unaweza, unaweza,
Ndio.
unaweza Bwana, kweli unaweza Bwana. Unaweza, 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 kweli unaweza, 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 unaweza Bwana, kweli unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza, kweli unaweza, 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 kweli unaweza. Asante, ni wimbo mzuri sana, unaitwa Unaweza, si ndio?
Ya unaitwa Unaweza ni kama verse ya kwanza, lakini jina la wimbo lipo kwenye verse ya pili ambayo tunaimba hivi: tuna imani na wewe Mungu, maana tunashinda zaidi ya kushinda, katika yeye atutiaye nguvu, kweli tunashinda zaidi ya kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna imani na wewe Mungu, maana tunashinda zaidi ya kushinda, katika yeye atutiaye nguvu, kweli tunashinda zaidi ya kushinda.
Imani. Ndio. Ndio.
Yeah.
Amina sana.
Amen.
Tutarajie huduma, una huduma tu ya uimbaji kwako ndani au uchungaji au tutarajie vitu gani kwako?
Oh, kwa kweli napenda sana huduma ya uimbaji tangu nikiwa mtoto, napenda sana kitu ambacho nakifanya kwa moyo wa upendo kabisa.
Ndio.
Yaani napenda uimbaji, napenda zaidi, napenda sana. Sina kitu cha kuelezea kuhusiana na uimbaji na nimefocus sana kwenye uimbaji kwa sababu ni kitu ambacho kinanibariki mimi mwenyewe. Ya, kabla sijaimba, mimi nikiimba mwenyewe tu, hata sijaimba kule kwa watu. Nikiimba mwenyewe tu, hata nikiwa nyumbani nafanya fanya usafi, hata nikiwa nafanya kazi yoyote, nikiimba mimi mwenyewe najihisi kubarikiwa, najihisi kufunguliwa. Kwa hiyo napenda uimbaji kuliko kufananisha na huduma yoyote. Ya, ila ikija ya uchungaji basi ya Mungu ni ya Mungu mengi, hatuwezi kupinga.
Sawa sawa. Okay, asante. Mfuatiliaji wa Chella TV ni Mike Toko, tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya Gervas. Mfuatilie katika mitandao yake ya kijamii anaitwa Eliya Gervas. Ana vitu vizuri vya kukuletea na amejipanga kweli kweli kuhakikisha unabarikiwa. Na msapoti vyote unavyoweza ukamsapoti mtumishi wa Mungu, anahitaji support yako ya maombi, ushauri. Kwa hiyo muone unamshauri vipi, unamsaidia vipi. Itakuwa ni jambo zuri, sio kwa ajili yake, itakuwa ni kwa ajili ya kuinua huduma yake. Basi unawaambia nini mashabiki zako kwa mara ya mwisho? Unawaambia nini, una kitu gani cha mwisho kwa kiufupi?
Mashabiki zangu nawapenda, wanaofuatilia nyimbo zangu wako nawapenda sana. Mungu awabariki pia mnao subscribe katika YouTube channel yangu, nawashukuru sana na Mungu azidi kuwapa moyo wa kunisupport ya.
Course mimi ndo ninaanza, lakini nahitaji sana support ya mashabiki zangu na wengine pia. Naomba support yenu ili tuweze kufanya vitu vizuri vya kujenga, vya kutia moyo na vya kubariki pia. Yeah.
Amina sana. Wasalimie marafiki zako wawili ambao unawapenda sana na unawatakia Jumapili njema. Wawili tu.
Of course namsalimia rafiki yangu ambaye ni amekuwa rafiki mwema kwa namna ya safari yangu hii ya uimbaji, amekuwa mshauri, amekuwa ni mtu ambaye siwezi kusema nitamshukuru kwa namna gani, lakini Mungu naweza kumlipia Isaac Chela.
Okay.
Namshukuru pia rafiki yangu anaitwa Samuel Gerard. So nawashukuru sana ya.
Asante. Basi mtazamaji wa Chella TV, tunakutakia siku njema na Mungu azitukubariki. Basi tukutane kwa vitu vijavyo, ni vizuri. Na Mungu akubariki sana, nakutakia Jumapili njema na Bwana akubariki katika jina lake. Amen.